Nikushukuru kwa swali zuri hasa linalohusiana na hali ya kisiasa kwenye mji wa Tunduma. Hali ya kisiasa kwenye mji wa Tunduma, kwanza nikishukuru sana Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa wanachama wote walioko kwenye jimbo hili, kwa moyo wao, kwa ujasiri wao na kwa nia yao njema ya kukipenda chama, kwa sababu hali halisi ya kisiasa kwenye mji huu sio nzuri sana, hasa ukipitia viongozi wa serikali ambao ni wateule wa Mheshimiwa Rais walioko kwenye mji wetu wa Tunduma au kwenye wilaya au kwenye mkoa. Nguvu wanayoitumia kuhakikisha wanakijenga Chama cha Mapinduzi ni kubwa sana, ambayo Chadema tungekuwa lele mama kwenye mji huu, Chadema Tunduma isingekuwepo. Lakini ninachotaka kukuambia ndugu mwandishi wa habari, chama cha Chadema kiko vizuri, japokuwa siasa zimeminywa sana sana kwenye mji wa Chadema, hata ukitofautisha na maeneo mengine. Lakini huku tunapoelekea sasa, nataka tu nikwambie kitu kimoja, tunaenda kwenye uchaguzi, na ninachotaka kuambia wapinzani wenzangu wa vyama vya siasa, wasije wakafikiri kambale kiangazi anakufa, anakuwa amezama kwenye tope. Wasubiri mvua ikinyesha, watajua kambale anakuwa mzima kiangazi, kumbe anakuwa hajafa. Nimewasikia sana wenzangu wa Chama cha Mapinduzi wanapeleka taarifa nyingi sana kwa viongozi wao juu kwamba wamemaliza chama cha Chadema Tunduma, na hasa wanapowapata wanachadema wawili watatu wanaohama, matangazo yao wanasema wanakuja wanachadema 500 600 kuhamia CCM. Ndiyo taarifa ambayo makao makuu ya Chama cha Mapinduzi wanayo kule juu kwamba Chadema imeisha Tunduma, na hasa kwa siasa zao chafu za kuiba bendera zetu mji mzima wa Tunduma, imewapelekea kuaminisha viongozi wao kwamba Chadema haipo Tunduma kwa sababu hawazioni bendera. Lakini Chama cha Mapinduzi wameenda mbali sana, wamefika mahala mpaka kubomoa misingi yetu tuliyojenga ya tofali wasione, eti ndio kuua Chadema. Wameenda mbali sana mpaka kukata miti kwenye vijiwe ambavyo wanashinda watu wanaojua ni wanachadema, wanaenda usiku kukata miti. Sasa siasa ya namna hii, nataka kuwashauri wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, ni siasa ya kitoto sana. Hauwezi kufikiri kiongozi mkubwa kwamba eti mti unasababisha Chadema iwepo, eti bendera inasababisha Chadema iwepo. Mwakajoka ni mtoto wa Tunduma na moja ya viongozi ambao wamepata nafasi ya kuwa mbunge, ni kazi zake ndizo zilizomfanya apate hii nafasi. Kama wako kwenye taifa letu la Tanzania, kama wako watano, Mwakajoka ni miongoni mwao. Tunduma Mwakajoka wanamfahamu na wana Tunduma ndio waliompa ubunge Mwakajoka. Mwakajoka amekulia hapa, Mwakajoka ni mtoto wa Tunduma. Mwakajoka ameanza kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Mwakajoka ndiye aliyefuta michango ya ujenzi wa shule kutoka 20,000 mpaka kuja 2,000 akiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Alivyofanya vizuri kwenye mtaa wake, Mwakajoka wana Tunduma wakampa nafasi ya udiwani. Mwakajoka ndipo alipoanza kushambuliwa kuwa diwani mtu asiyekuwa na elimu. Mwakajoka ndiye aliyewakagua mamlaka ya mji mdogo Tunduma wakati sio halmashauri, ubadhirifu wa pesa zilizoibiwa pale kwenye mamlaka mdogo ya mji. Ndiye aliyesababisha mhasibu Kafanabo kuondolewa hapa. Huyu Mwakajoka anayezungumzwa kutokuwa na elimu, hivi wewe usiye na elimu unamkagweje mwenye elimu? Mwakajoka amefanya kazi ya udiwani chini ya mbunge Silinde. Majukumu yote ya hapa aliyasimamia Mwakajoka. Na Mwakajoka kwa kufanya vizuri kwenye mji wa Tunduma, Silinde mwenyewe akakubali kwamba huyu anatosha kuwa mbunge kama mimi ambavyo nilikuwa. Ndio aliyesema Mwakajoka, kwa sababu sasa wamegawa majimbo, Momba kuna jimbo na hapa pana jimbo, tunaomba tuchukue yote, uwezo huo tunao, wewe utachukua hapa, mimi nitaenda kuchukua Momba. Na wanatunduma tulipowaeleza namna ya Silinde kuondoka kwake hapa, wakasema hakika Mwakajoka tunampa ubunge kwa sababu kazi zake tunaziona.
Lakini namshukuru pia Mwakajoka alipopewa dhamana na Wanatunduma na hasa kupitia chama cha Chadema kusimama kwenye majukwaa kujieleza, swala la elimu hakulificha. Aliwaeleza Wanatunduma kwamba elimu yake ni ya darasa la 7. Mwakajoka hajafoji vyeti. Wanatunduma wakaona elimu ya darasa la 7 na nafasi wanayompa ya ubunge inatosha, kwa sababu nafasi ya ubunge kwa sheria za nchi yetu na miongozo yake zinasema ujue kusoma na kuandika. Sasa wakaona sababu hizo yeye zinatosha, ameishia darasa la 7, amevuka kile ambacho katiba yetu ya nchi inasema ujue tu kusoma na kuandika, kwa sababu kusoma na kuandika unaweza ukajua kusoma na kuandika hata kama ukwenda darasa la kwanza wala la pili. Lakini yeye amesoma miaka 7 elimu ya msingi. Lakini ndugu waandishi wa habari na Watanzania wenzangu, tunapozungumza siasa twende nazo mbali zaidi. Unapozungumza habari ya mbunge kuwa na elimu, ubunge unahusu nini sana? Kazi za ubunge ni zipi? Kazi za ubunge ni kueleza yale ambayo wananchi wanakumbana nayo kwenye jimbo lako, ambayo unatakiwa ukawasemee bungeni, serikali iwasaidie. Hivi madawati kukosekana shuleni, mimi kama mbunge naenda kuieleza serikali waletee wananchi wa jimbo la Momba madawati, inahitaji niwe na elimu gani? Kukosekana kwa maeneo ya kufanyia biashara wa machinga ambao wako kwenye mji wa Tunduma wanafanya biashara maeneo yasiyokuwa rafiki kwao, niende niwasemee serikalini, yanahitaji niwe na elimu gani? Swala la kutokupatikana maji Tunduma, maji hayapo, yanahitaji niwe na elimu ya kiasi gani? Kwa sababu mimi vitu ni vitu naviona vinaonekana tu kwa macho, vinahitaji nisome nini? Sasa watu wanataka kuweka hiyo kama hoja, lakini basi tulinganishe kwamba wakati tunaongozwa na mbunge mwenye elimu ya kiwango hiki alifanya haya ambayo huyu ambaye hana elimu amefeli. Hapa tumeongozwa na Mheshimiwa Siame, huyu ni daktari, ameongoza jimbo hili kwa miaka 5. Nataka nijue nini alichokifanya ambacho sasa tunakienzi kupitia elimu yake. Jimbo hili limeongozwa na Mheshimiwa Simpasa na ndo aliyetangulia kabla ya Siame. Hawa ndio wasomi, wamefanya lipi ambalo sasa tulinganishe na Mwakajoka kwamba hawa wenye elimu walifanya haya ambayo anashindwa mwenye elimu. Jimbo hili limekuja kuongozwa na Mheshimiwa Silinde, huyu huyu ndio wasomi. Amefanya kipi ambacho ni kinahusu wasomi ambacho amekikosa kukifanya Mwakajoka kwa sababu hajasoma? Lakini nataka niwaambie ndugu waandishi wa habari, uongozi ni kipaji. Na ndio maana watu tunao wengi, viongozi ni wachache. Sio wote wanaweza kawa viongozi. Mwakajoka huyu tunayemzungumza, tunapozungumzia elimu ya uongozi, hawa wote niliowataja hawawezi kufika nusu ya Mwakajoka. Elimu ya uongozi Mwakajoka anawazidi watu wote niliokuambia hapa. Mwakajoka ndio mtu anayejua kuishi na jamii. Mwakajoka ndio mtu anayeshirikiana na jamii kwenye shida na raha. Mwakajoka kama yuko hapa Tunduma, lilipo tatizo la msiba yupo. Mwakajoka akiwa yuko hapa Tunduma, zilipo sherehe za harusi yupo. Ziko sherehe ambazo Mwakajoka hapa amewekwa kwenye sherehe ya harusi awe kwenye kitengo cha mapokezi. Yaani mbunge awe kwenye kitengo cha mapokezi cha kuwapokea watu, kuwapeleka kwenye nafasi watakazokaa na kuwabebea vinywaji. Tunapozungumzia Mwakajoka, tunazungumzia kitu kingine kwenye uongozi. Na ndio maana watu wanapata shida sana hata wanapokuja kwenye jimbo hili kugombea. Walio wengi wanajitokeza kwa sababu tu wanafikiri uchaguzi wa tiripu hii kitafanyika kile kilichofanyika kwenye serikali za mitaa cha watu kupita bila kupingwa. Lakini kungekuwa uchaguzi, wangekuwa wanajua kuna uchaguzi wa kweli, hakuna anayehitaji kukutana na Mwakajoka. Wengi wanajitokeza kwa sababu wanajua wakipitishwa na vyama vyao huko watapita kama walivyopitisha kwenye serikali za mitaa wenye viti. Lakini kama ni kura za kwenye sanduku na uchaguzi wa nchi hii ukawa wa huru na haki, hakuna anayeweza kutaka kupambana na Mwakajoka. Tunduma inamjua Mwakajoka. Tunduma inamfahamu Mwakajoka. Swala la elimu, ndugu zangu waandishi wa habari, Naomba kisiwe kisingizio cha kwamba eti kuna watu wanakuja kugombea ubunge hapa kwa sababu eti Mwakajoka hana elimu. Wanatunduma ndio wenye hukumu ya Mwakajoka na wanaokuja. Na Wanatunduma hakuna wanapojilaumu kwamba kwa nini walimpa Mwakajoka. Na nikishukuru sana Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa kujua kuwaibua watu. Kinaibua watu makini, kilimleta Silinde, kikamleta Mwakajoka na kinao wengi, sio Mwakajoka tu peke yake. Hiki ni chama cha mafundi. Na hata CCM mwenyewe bila Chadema ilikuwa shida kupata viongozi. Asilimia nyingi saizi ya wakuu wa wilaya ni wale waliotoka Chadema. Na ndio maana hata wana CCM ni ushabiki tu wa kushabikia, lakini wao wanajua kwamba viongozi wazuri wako Chadema. Ndio maana wote waliotoka Chadema kwenda CCM wanapewa nafasi. Wana CCM wenyewe hawapewi nafasi kwa sababu uwezo wao ni mdogo. Tulikuwa na kijana huyu Katambi, alikuwa mwenyekiti wa vijana taifa, japokuwa alikiuzia chama hotelini. Alikuwa kwenye ziara ya chama, wakamkuta hotelini anakula, hamia CCM. Leo ni kiongozi mkubwa kule. Lakini tulikuwa na mratibu wa kanda amehamia CCM, amepewa nafasi, ni mkuu wa wilaya. Nitawataja wangapi? Kwa kumbe viongozi bora wako Chadema. Na watu wache tu Chadema tufanye siasa ili tutengeneze viongozi bora watakaoliongoza taifa hili. Wana CCM wanashabikia tu uongo, wana maumivu makali kwamba viongozi wazuri wako Chadema. Ndio maana kila aliyetoka Chadema anapata nafasi ya kuwa kiongozi. Wana CCM waliokipigania chama wanabaki wanawaambia tulieni, hapa tulipofika nyinyi hamwezi kuwa viongozi. Hili wana CCM wanajua. Kwa ndugu mwandishi wa habari, swala la elimu, Mwakajoka kwa elimu ya uongozi ambayo ndio tunahitaji mbunge awe nayo, Mwakajoka huwezi kupima na mtu yoyote. Anawacha mbali hawa vijana wote tunawaona wanakuja hawa. Mwakajoka wengine amewalea, alikuwa na uwezo wa kufanya kazi kubwa zaidi ya wao, ndio maana Tunduma ikafika hapa tulipofika. Nakushukuru ndugu mwandishi habari.